Yesu ni nani?
Ni Mungu
Yesu ni nani?
Ni Mungu
Oh, Yesu ni nani?
Ni Mungu
Yesu ni nani?
Ni Mungu
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae usipokataa.
Anza shangilia Bwana, shangilia kwa makofi, shangilia zaidi ya pale. Tunamkaribisha mwalimu wetu ambaye ni mtume. Karibu baba, na Mungu apate kukutumia tena. Amen, amen.
Haleluya. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ainuliwe Yesu.
Milele yote.
Safi. Bwana wabariki tena.
Amen.
Nadhani leo tuko na kilte mbili. Si ni vile?
Ndio.
Kumbi ndatumia muda wangu kwa makini ili tufanye kilte ya jioni, kilte ambayo ndani yake mna uwezo ya uumbaji. Na leo ndio tutafikia ukomo wa kilte ile ya juma nzima.
Yes. Amen.
Kusema wengine wenzetu wangali watakuja kutoka makanisa yetu mbalimbali, tutakutana hapa jioni. Leo ni Sarajevo. Baada ya kumaliza tunatumia meza ya Bwana na tunalala hapa wengine kwa kumalizia, tunaondoka kesho lendi asubuhi. Amen.
Kabisa. Amen.
Asante kwanza kwa mgeni. Bwana kubariki pastor.
Ndio.
Na Bwana wabariki watumishi wengine ambao wako katikati yetu, wa evangeliste, wajakazi na wengine. Bwana wabariki pamoja nasi sote.
Amen.
Amina.
Amen.
Ninahitaji ukaribishe furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako. Usikubali shetani kukuiba zamu. Ni muda ya wewe kupokea mkate wa mbinguni.
Kabisa.
Yesu anasema baba zenu walikula mana ikawaua. Mkate ambao ninawaletea ni ya kuwapa uzima wa milele. Amen.
Amen.
Yaani neno la nani? La Kristo Yesu. Leo tuko na sujet yetu inasema nguvu na uwezo na mamlaka ya madhabahu. Patilie ndugu mkono, mwambie kuna nguvu na uwezo na mamlaka ya madhabahu.
Kuna nguvu, uwezo, mamlaka ya madhabahu.
Leso yetu inasema madhabahu ni mahali Mungu na watu wanakutana. Madhabahu ni mahali Mungu na watu wanakutana. Teme yetu inasema kujenga madhabahu iliyobomolewa na manabii ya uongo. Yaani manabii ya uongo walibomoa madhabahu ya Kristo, wakajenga madhabahu yao. Sasa tuna kazi ya kubomoa na kujenga madhabahu ya kweli ya Kristo. Amina. Tutaanza na Ancien Testament. Wafalme wa Kwanza 18:21.
Wafalme wa Kwanza 18:21. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na Eliya alikaribia watu wote akasema,
Eliya akakaribia watu akasema,
hata wakati gani mtasitasita katikati ya mawazo mawili?
mpaka wapi mtasitasita kwa mawazo mawili?
Kama Bwana ni Mungu mumfuate,
Kama Bwana ni Mungu, mumfuate.
lakini kama Baali ni Mungu basi mumfuate yeye.
Ehe. Kama Baali ni Mungu basi mumfuate yeye. Amina.
Amen.
Tunakubariki kwa neno na Roho Mtakatifu wa mwalimu, niwe chombo tu cha kupazia sauti ili watu wako wapate faida na kujengeka imani ya ukweli ndani yao kupitia Roho Mtakatifu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Endelea.
Lakini kama Baali ni Mungu, basi mumufuate yeye.
Safi.
Nao watu hawakumjibu neno.
Batu hawakuwa najua vye batajibia. Batu ya batu banapelekwa kama kondoo ambao hazina mchungaji. Hazikukuwa na jibu kwa Eliya kwa sababu zinapelekwa tu, lakini hazijue zinapelekwa wapi. Sasa Eliya anaomba jibu. Wampe jibu gani ikiwa hawana jibu ya kumpa na wanapelekwa kama kondoo machinjoni? Endelea.
Kisha Eliya aliwaambia watu, mimi nimebaki mimi peke yangu nabii wa Bwana,
Safi. Mimi nimebaki peke yangu, mimi nabii wa Bwana.
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Safi.
Kwa sababu itupewe ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate vipande vipande na kumweka juu ya kuni, lakini wasitie moto chini.
Ehe. Safi. Okay. Wasitie moto chini.
Nami nitatengeneza ng'ombe ya pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Okay. Safi.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu,
Na mtaomba kwa jina la Mungu wenu.
nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Na baada ya pale na mimi nitaomba kwa jina la Mungu wangu.
Na Mungu yule anayejibu kwa moto, yeye ndiye Mungu.
Amen.
Amen.
Confusion de la religion. Kuchanganyikiwa kwa watu wa dini. Unajua kitu tutaelewa wapendwa, tumjue Mungu
Amen.
na tujue kweli iliyo ndani ya neno lake. Sije yangu inaelekea nguvu na uwezo na mamlaka ya madhabahu. Tutagusia maneno yafuatayo. Tutazungumzia mambo matano kuhusu madhabahu. Patilie ndugu mkono, ambie tutazungumzia mambo matano kuhusu madhabahu.
Tutazungumzia mambo matano kuhusu madhabahu
Moja, Mungu wa madhabahu yetu ya Emene ni nani?
kabisa
Pili, madhabahu yenyewe na tafsiri yake. Tatu, kuhani wa madhabahu. Nne, kuishi nguvu ya madhabahu. Tano, tunaenda malizia sadaka ya madhabahu.
kabisa.
Ndio maneno tuko nayo matano yale tutagusia.
Amen.
Asante kwanza kwa nyinyi nyote, tunafanya na nyinyi muda wa juma mzima. Baraka za Bwana zilionekana ndani ya mkutano na utukufu wa Bwana. Pia leo tutamalizia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la msingi, tunasikia historia ya Eliya na manabii ya Baali. Elewa kwanza, manabii ya Baali walianza wakati gani? Manabii ya Baali wanaanza wakati ya kanisa linaitwa Tuatera. Unaposoma kitabu ya Ufunuo sura 2:18, anzia pale.
Ufunuo 2:18.
Twende haraka.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na shuhuda nasema, lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako.
kwa sababu naacha yule mwanamke Yezebeli,
Tunasikia kama kanisa la Tuatera ni kanisa linaanzisha na mwanamke ambaye anaitwa Yezebeli.
yeye ambaye anajiita nabii.
Na ye mwenyewe Yezebeli alijifanya nani?
Nabii.
Nabii. Kumbi manabii wote wako wote sio manabii ya Mungu.
Kuna mwingine analala na kuamuka anajipanga jina nabii, lakini tafsiri ya nabii kimaandiko, nabii ni mtu ambaye ni kipaza sauti ya Mungu. Nabii ni mtu anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu, anaipelekea watu. Anaweza tabiri mambo yaliyoko, yaliyopita na yatakayokuja. Anaitwa nabii. Sasa huyu mama akajiumbia huduma ya unabii. Maana Biblia inasema naye anajiita nabii.
Naye anawafundisha na kupoteza watumishi wangu,
Alikuwa mchawi, kazi yake ni kufundisha. Pia alikuwa na watumishi wanaume na wajakazi, lakini kazi ni kufundisha, kazi ni kupotosha watumishi wa Mungu. Twende.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Na alianzisha ile dini yake kwa misingi gani? Watumishi manabii ambao alikuwa amewatengeneza wazini, njo kazi. Pili, wakule vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Tazama, namtupa juu ya kitanda,
ndamtupa juu ya kitanda.
na hao waliozini pamoja naye wapate mateso makubwa.
Safi.
Amen.
Shuka 20.
20 yake.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini na neno juu yako, kwa sababu unaacha yule mwanamke Yezebeli,
kwa sababu umeachia huyu mwanamke Yezebeli madhabahu,
yeye anayejiita nabii,
na yuko anajiita nabii.
naye anawafundisha na kupoteza watumishi wangu.
Simama pale.
Amen.
Manabii wa Baali, leader wa manabii ya Baali ni Yezebeli. Auteur wa eglise ya Tuatera ni Yezebeli, ambaye alianzisha dini yake kwa misingi ya ibada ya Mungu anaitwa Baali. Akajenga madhabahu yake, akaforme watumishi wake kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, akafundisha mudini yake kuzini haiko zambi. Ndio misingi ya hii kanisa ya Tuatera, njo kunaanzia manabii wa Baali. Sasa kama tunasikia kwamba Eliya alikutanana na hawa hapo mbele, Eliya aliona confusion inaingia ndani ya dunia, na pale alikuwa watu hawajue Mungu gani anastahili kuabudiwa.
Amen.
Eliya akiita Mungu, batu banakuya banaabudu wachache pamoja naye. Manabii ya Baali wakiita Mungu, watu wengi nao wenyewe wanatoka kwa Eliya, wote wanawafuata. Sababu hawa manabii ya Baali nao walikuwa na ubiri, walikuwa na tabiri, na walikuwa na kanisa lao linaitwa Tuatera. Eliya kajiuliza, tutaendelea je? Watu wako wananifuata kama nabii wa Mungu, wakitoka kwangu wanaendea tena manabii ya Baali. Manabii ya Baali wanawajaza zile pepo, tena wanarudia kwangu na watosha pepo, tena wakimaliza toka kwangu tena wanaenda wanawajaza pepo. Eliya akasema hapana, mimi najidai Mungu niko naye ni Mungu wa kweli. Amen.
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 Namtumainia, haiko Mungu wa uongo, hachanganyi na majini, hachangani na roho chafu, ni Mungu mtakatifu. Sasa hao manabii ya Baali wako wanasema sie wote tunaomba Mungu moja, inaomba kieleweki.
Amen.
Katika kusoma Wafalme wa Kwanza 18:21 anawaambia hivi: hata wakati gani mutasitasita katika mawazo mawili?
Mawili.
Paka wapi? Nikiita Mungu mnakuya tunaomba pamoja na nyinyi. Manabii ya Baali wakiita Mungu mnafuata manabii ya Baali, mnaomba pamoja nao. Hamujui muko mchangapi, munachanga vyote, ijapokuwa hakuna ushirika ya haki na uovu, hakuna ushirika ya Beliali na Kristo. Kitaeleweka juu nyie hamjue vye muko hamu. Hata paka wakati gani mtaelewa muko mchangapi? Kama bali ni Mungu leo mtamfuata. Kama Bwana ni Mungu leo mtamfuata. Elia anasema inaomba kieleweki.
Ndio.
Mupewe ng'ombe wawili, mimi nipewe ng'ombe moja. Nyie muite Mungu wenu. Haleluya.
Amen.
Muite Mungu wenu, ule Mungu muko najivunia. Mumuite ajibie. Kama akijibia tunamfuata ule Mungu wenu. Kama Mungu wangu akijibia, nyi wote mwache ule Mungu wenu, mufuate Mungu wangu.
Kabisa.
Patilia ndugu mkono, mwambie jua kwanza kama shie wote mudunia tukwake na Mungu moya.
Jua kama shibote mdunia tukwake na Mungu mmoja.
Ndio hata mnaona hizi dini zinayala zote, bana abudu wote, shie wote tunaomba Mungu, shie wote atuombe Mungu mmoja.
Mmoja. Kabisa.
Utasikia hapana, shi wote tuko na Mungu moya, shi wote tunaingia makanisani na Mungu moja ndio tunaita Neza. Tungilikuwa na Mungu mmoja, tungilikuwa na imani moja. Sababu wa Efeso sura 4 mstari wa 4 inasema hivi.
Ine kitabu ni kia Waefeso.
Inasema nini?
Inashuhudia inasema hivi: imani, mwili ni mmoja na roho mmoja, kama vile vile mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Mwili ni mmoja, roho iko moja. Sababu mliitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Bwana mmoja,
Mungilipasa kuwa na Bwana mmoja,
imani moja,
imani ingipasa kuwa moja,
ubatizo mmoja,
mungilipasa kuwa na ubatizo moja.
Mungu mmoja.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen, amen.
Mungilipasa kuwa na Mungu
Mmoja.
azalise ye moko.
Amen.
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 C'est pourquoi Elia alipenda toshe batu mu confusion, bale benye biko nasema Mungu mwenye Elia naombaka na njo manabii ya Baali wanaombaka. Elia alipenda kitu kimoja, ule mwenye anaombaka ajulikane na ule mwenye manabii ya Baali banaombaka ajulikane.
Amen.
Akasema Mungu hawezi julikana bila kujenga madhabahu. Inalomba kieleweke. Mjenge madhabahu. Mpe ng'ombe wawili wachinjwe, sababu hakuna nguvu ya madhabahu bila sadaka.
Kabisa.
Kuni zikateka. Soma haraka haraka. Soma twende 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 haraka haraka.
27, 10 27.
Twende haraka.
Na ilikuwa wakati wa dhuhuri, Eliya aliwazi yake akisema,
Haiko pale. Wapewe ng'ombe wawili, kompyuta iko wapi?
Inasema hivi, kwa sababu itupewe ng'ombe wawili.
Mupewe. Bwana asifiwe sana. Nipatilie kwanza ndugu mkono, mwambie hakuna nguvu ya madhabahu bila sadaka.
Hakuna nguvu ya madhabahu bila sadaka.
C'est pourquoi Elia alisema ava kila kitu kifanyike, mupewe ng'ombe wa nini?
Wawili.
Malgré ni miungu, haiko Mungu wa mbinguni. Nye msiwazie aseme bapagani abajuake miungu yabo, banajuaka miungu yabo. Na biko na madhabahu ya miungu yao, na wanatoaka sadaka kwa miungu yao.
Ndio.
Ukiona mpagani anaendelea, se upapa anaendelea yeye. Mbona maisha yake iko na vitu mingi? Mbona iko na mali mingi? Inalomba ujiulize, Mungu wa madhabahu yake ni nani?
Amen.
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 Inawezekana kuwe na miungu yake na anairespekte. Ni miungu lakini nao itolewe. Elia anahitaji ni miungu lakini nao itolewe. Juu miungu inaweza kuwa modere a partir ya nini? Ya sadaka. Na huyu Mungu wa kweli naye anakuwa kama modere a partir ya nini?
Ya sadaka.
Bote na kwa miungu wanatoaka na kwa Mungu wa mbinguni wanatoaka.
Kabisa.
Kwa Mungu hakuna benefits bila sacrifice. Mpewe ng'ombe wawili, kieleweke. Twende.
Wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate vipande vipande na kumweka juu ya kuni, lakini wasitie moto chini.
Safi. Safi. Basi tie moto chini.
Nami nitatengeneza ng'ombe ya pili
Na mimi ndatengeneza ng'ombe ya bora, atatengeneza moya mwa zile mbili, na mimi ndatengeneza ya pili.
na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Hakuna mwatatia moto.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Kisha muite Mungu. Kisha na mie ndaomba kwa jina la Bwana.
Na Mungu yule anayejibu kwa moto, yeye ndiye Mungu.
Mwenye atajibia. Hey, njoo Mungu. Mwenye hatajibia ni Mungu feki.
Kabisa.
Ni Mungu feki.
Amen.
Juu Mungu feki hawezi jibia.
Amen.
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 Naomba kujua Mungu wako na kumtia nje na kujua kama iko pamoja na we.
Kabisa. Amen.
Tosha kutumainia watu. Tia Mungu wako anakte, ajulikane na wapinzani wako. Amen.
Amen.
Twende.
Na watu wote walimjibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Wakasema, kama unasema vile na sisi tunajiamini. Bienyo naongea maneno haya ni mazuri.
Na Eliya aliwaambia manabii wa Baali
Elewa kwanza, hapa inakuwa ni mtihani ya upinzani.
kabisa.
Mpatilie ndugu mkono, mwambie kuna mtihani ya upinzani.
Kuna mtihani ya upinzani.
Ndio. Tunaweza pinganiana na hayakuwa mbaya. Unasema uko na Mungu, ndio uko na Mungu. Mimi nasema mimi ndio niko na Mungu. Wewe unasema mie nasema wewe hauna Mungu, sawa? Tushete. Mwenye Mungu wake atareagir. Manake ndio Mungu wa kweli. Afate ule mwenye atareagir. Kama wako hareagir, manake ufuate wangu.
Amen.
Kama wangu ndio anareagir, tufate wako. Ndio ilikuwa hapa. Kupenda sana mtu kuwa na Mungu wa Israeli.
Amen.
Kama ukiwa na Mungu hakuna mwe hata kushimanga ndani ya maisha.
Amen.
Sababu Mungu atakudefendre mfaso zote.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Twende.
Na Eliya aliwaambia manabii wa Baali, mujichagulie ng'ombe mmoja na kumtengeneza kwanza, kwa kuwa ninyi ni wengi,
Elia akaambia manabii habari. Safi. Ndishaona mko ba mingi. Mea mtashinda. Mko ba mingi. Twende.
na mwitie jina la Mungu wenu, lakini msitie moto chini.
Muite sasa jina la Mungu wenu. Msitie moto chini.
Wakatwaa yule ng'ombe ambaye walipewa, wakamtengeneza, wakaitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri,
Twende haraka. Wakamtengeneza. Bakaanza asubuhi mpaka jioni,
wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Bali utusikie.
Lakini sauti haikuwa wala mwenye kujibu.
Sasa biko lalalamika. Mungu wao hakuna, hana sauti. Mungu wao hana vya kusema.
Nao waliruka juu ya madhabahu waliofanya.
Bakaanza ruka ruka, ndio binakuwa byabo. Ikasetere basakandoro kase yandara bashiteke habasapa lire basandere la kaparola sitefo sitero basakata lebe babasa. Iko na tabiri bongo. Wapi? Kimya. Hakuna Mungu akusema.
Na ilikuwa wakati wa dhuhuri, Eliya aliwazi yake akasema,
Elia kaona babu sio kama mko bavantirie.
pazeni sauti zaidi, kwa maana yeye ni Mungu.
Mlalamike sasa. Hata anasizia.
Hakose anafikiri maneno, au ametoka
Akiwa nawaza akose anaenda kwa kupeti bezwe.
au anasafiri.
Kumbi watumishi nao wanafazi yaka. Nipatilie ndugu mkono, mwambie tukibashiba tunabayua bazi yake.
Tukibashiba tunajua wazi yake.
Ndio tukibashiba tunabazi yake yaka sana. Mufete ile maukaramusi yenu. Mfanye ile tena buwerewere yenu. Tuone, twende.
Au anasafiri
Wala Mungu wenu anasafiri.
au akose amelala, lazima aamshwe.
Akose ule Mungu wenu analala. Lazima amushwe.
Wakapaza sauti sana, wakajikatakata kwa visu na viwembe kama desturi yao,
Wakapaza sauti sana. Bakawazia kumwanga damu ndio tatuma Mungu wao anajibia, wakaanza jikatakata na viwembe. Twende.
mpaka damu iliwatoka kwa nguvu.
Damu ikatoka sana.
Na ilikuwa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata saa kutoa sadaka magharibi.
Kafika jioni. Kumbe walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na tabiri, kutabiri sikushitule. Hatukatale, tunakubali ni kipawa ya Roho Mtakatifu. Lakini kuko matabiri ya kuungaunga. Riba shakara bobo yondoro kasete baba. Shiterobo shantala kashelele baba shata. Tunajiuliza saba shata njo nini? Robo kabashende robo shata la baba ruro kapasi. Njo nini? Hakuna tafsiri. Twende. Fujo.
Wakatabiri hata saa ya kutoa sadaka ya magharibi,
Bakatabiri paka saa ya kutoa sadaka ya magharibi.
lakini sauti haikuwa wala mwenye kujibu wala mwenye kuangalia.
Ni matabiri tu bila onction, bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Twende. Kisha Eliya akaambia watu wote, munikaribie. Mwache hapa bavantiri. Sema amen. Patilie ndugu mkono, mwambie ni wakati ya kuambia watu watukaribie sisi.
Ni wakati wa kuambia watu watukaribie sisi
Baki kuuliza eske ule Mungu wenu manake sasa ndio, mwambie ndio. Ule Mungu wetu ndio wa kweli.
kabisa. Amen.
Aba wengine wote ni miungu feki. Sasa tukufuate we, ndio munifuate mie. Mie ndio ningali na Mungu.
Amen. Amen.
Unakatalia nini? Elia anasema mwachane na baba mkuye, munifuate mie. Mie ningali na original. Haiko miungu lakini ni Mungu wa mbinguni. Amen. Niulizie ndugu, unaamini Mungu wako? Na mbele umwamini unajua Mungu wa madhabahu yako? Niulizie haya. Mbele umwamini unajua Mungu wa madhabahu yako?
Yes.
Inaomba kujua Mungu wa madhabahu yako. Leo ndakufundisha Mungu wa madhabahu yako.
Amen. Amen.
Twende.
Kisha Eliya aliwaambia watu wote, munikaribie mimi.
Elia akaambia watu wote, munifuate. Sema amena.
Amen.
Kama uko na Mungu na unajiamini, ambia watu wakufuate. Wewe uko na Mungu, ndio munifuate, njoo mimi.
Amen.
Paulo anasema munifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo.
Kristo. Amen.
Wakorinto wa kwanza 11:1.
Munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Kama kuko wengine wanasema sikia vyenye niko nasema, lakini usifuate matendo yangu.
Hata
Njoo ae sasa.
shida.
Paulo anasema munifuate mimi kama vile mimi ninavyofuata Kumbi Mungu wa Paulo ni nani?
Kristo. Ni Kristo. Amen. Kabisa.
Mungu wa Emene ni nani?
Ni Kristo Yesu.
Emene Mungu wake ni Kristo.
Amen.
Lakini haiko Mungu wa dunia. Juu dunia haikumtambua. 1 Yohana 10.
Yohane wa habari njema 1:10.
Alikuwa ulimwenguni
Alikuwa ulimwenguni na ulimwengu ulifanywa naye, na ulimwengu haukumtambua.
na ulimwengu ulifanywa naye, na ulimwengu haukumtambua. Haleluya.
Amen.
Mungu wa Emene alikuwa ulimwenguni. Ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na ulimwengu ulifanywa lakini ile ulimwengu haiku
naye, mtambua.
Lakini nyinyi mnafanya nini?
Tunamtambua sisi.
Njoo Mungu wenu.
Amen. Kabisa.
Mungu wa madhabahu ya Emene ni Kristo. Nipatilie ndugu mkono, mwambie elewa, Mungu wa madhabahu ya Emene ni Kristo.
Elewa Mungu wa madhabahu ya Emene ni Kristo Yesu. Amen.
Na abakwake bawili ni umoya.
Kabisa.
Hapa mbele alikuwa roho, akaingia mtumbu ya mwanamke, akajiinkarne mtumbu ya mwanamke, akavala mwili, akazaliwa kama mwanadamu. Ni Kristo Yesu, ndio Mungu wetu.
Kabisa. Amen. Kabisa.
Na ndio Mungu mwenye mtume Paulo alihubiri, ndio Mungu mwenye mtume Petro alihubiri, ndio Mungu manabii walikuwa wanamhubiri.
Amen. Amen. Amen.
Petro wa kwanza 1:9, manabii walitafuta tafuta.
Aya moja, Petro wa kwanza 1:9.
Twende haraka. 1, ubarikiwe.
Mkipokea mwisho imani yenu,
Mukipokea mwisho ya imani yenu,
wokovu wa nafsi zenu.
ni wokovu mlipata ya nafsi zenu.
Katika habari za wokovu huu
Katika habari za wokovu huu,
manabii walitafuta na kuchunguza,
manabii wale wa Agano la Kale walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
wao waliotabiri juu ya neema ambayo itawafikia ninyi.
walitabiri juu ya neema itakayowafikia ninyi.
Walitafuta ni wakati wa namna gani Roho ya Kristo.
Hey, rudia tena.
Walitafuta ni wakati wa namna gani Roho ya Kristo aliye ndani yao aliyoonyesha wakati aliposhuhudia.
Hey, hey. Haleluya!
Amen.
Kumbi manabii walikuwa wanatafuta roho ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Ni wakati gani itatimilika hii unabii kwa ajili ya Kristo kuingia duniani? Manabii wako wanatafuta tafuta na kuchunguza, wako wanasema, lakini hajakaribia kuingia duniani. Lakini ni ule roho ndiye alikuwa anawafanya watafute tafute, na ule roho alikuwa ni Kristo ndani yao.
Amen.
Manabii waliongozwa na roho wa Kristo.
Amen.
Shuka. Twende.
Inaendelea kusema hivi.
Safi.
Kisha Eliya aliwaambia watu wote, munikaribie mimi.
Elia akaambia watu wote, munikaribie mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Batu yote wakamkaribia.
Akatengeneza mazao ya Bwana iliyobomolewa.
Sema amena.
Amen.
Emene, muko na kazi ya kutengeneza madhabahu ya Bwana iliyo bomolewa.
Ndio. Bomolewa.
Madhabahu inabomolewa.
Amen. Kabisa.
Tunaposema madhabahu inabomolewa, leo tunaona batu ya maloge ndio ba pasteur, batu ya maloge ndio ba padri, ba freemason ndio banakuwa ba prophète.
Ndio.
Madhabahu inaingililiwa na shetani, ni kusema madhabahu iko yenye kubomolewa. Lakini kama hii eglise Mungu anaizala, ni kwa sababu ijenge madhabahu ambao ilibomolewa na manabii ya uongo, kama vile Eliya Mungu alimuweka ili ajenge madhabahu iliyobomolewa na manabii ya Bali.
Kabisa. Amen. Amen.
Na nyinyi mumewekwa, tumewekwa kwa sababu tubomoe na kujenga upya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tumewekwa kwa kubomoa na kujenga nini?
Upya.
Akamwambia Yeremia 1:10.
Kabisa. 1:10 kitabu cha Yeremia.
Utarudia tu pale pale, ni masomo. Twende haraka.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Yeremia, angalia na kuweka juu ya mataifa.
na juu ya falme, ili kuondosha na kubomoa
Kazi utaondosha, baada ya kuondosha utabomoa,
na kuharibu na kuangamiza,
baada ya kubomoa utaharibu na kuangamiza.
ili kujenga na kupanda.
Ukishabomoa, angalia tena, ujenge tena upya na kupanda. Ndio maana reforme tunabambia bamama umu, hatuna mafundisho ya kusukiwa humu. Hata watu ya madini wasukiwe. Wewe tukiona unasukiwa tunakutenga. Choko. Humu tunakatala nchoko. Kama uyajua wewe toshe ile choko yako inyoko na pakala kama ukomo. Mwache watu ya madini baende na byabo. Kanga dadi mini jipe. Sie tunakatala.
Kabisa.
Unajua ba faux pasteur banalilia sadaka. Lakini habalilie mioyo ya watu gisi banenda ipoteza.
Hata.
Banalilia tu barishe baingie mkanisa, bapate mafranga banze enda Dubai mashine, lakini kanisa la Kristo linapodekana.
Hata.
Sasa sie hatuko pale. Tuko juu ya kujenga madhabahu iliyobomolewa na manabii ya uongo.
Bomolewa. Amen. Kabisa.
Twende.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomolewa.
Eliya akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomolewa.
Eliya akatwaa mawe 12 kama hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo.
Twende haraka.
Kwake neno la Bwana limfikia kusema, jina lako litakuwa Israeli.
Safi. Twende.
Na alijenga madhabahu kwa mawe haya katika jina la Bwana.
Leta neno.
Akachimba mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Akachimba mfereji. Leta neno. Twende.
Kisha akatandika kuni.
Eliya akatandika kuni.
Akakata yule ng'ombe vipande vipande, akamweka juu ya kuni.
Akakata ile ng'ombe vipande vipande. Akamtia juu ya kuni.
Naye alisema, jazeni mapipa 4 maji
Akasema, mujaze mapipa 4 maji.
na kuyamwanga juu ya sadaka ya kuteketezwa.
Pale alikuwa anawaonesha kama mai ni essence kwa Mungu.
Kabisa.
Sura kama bakilobanisha mai makuni haziwakaki.
Ndio.
Lakini akapenda zilobanisha aoneshe kama kisichowezekana kwa akili ya wanadamu kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Twende.
Akakata yule ng'ombe vipande vipande na kumweka juu ya kuni.
Kamkata vipande vipande, akamweka juu ya kuni.
Na alisema, jazeni mapipa 4 maji.
Ya Mungu inakuwa kasa vile ni sorcellerie.
Hata
Kama wewe ubiyue gisi Mungu anabibebaka, unaweza shindwa kujua unabikamata mo buchao. Na ndio kwenye bachao balibia mayele ya kwa Mungu, banaweza kupatia makondition condition, nasema hivi ndio navyo vya.
shida
Kumbi shetani aliibiaka ile mayele kwa nani?
kwa Mungu.
Niambie vile vyote iko nafanya ni iko sama evocation.
Hata na kuyamwanga juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Twende. Mumwange juu ya sadaka kuteketezwa na juu ya kuni.
Akasema, fanyeni mara ya pili.
Akasema, mfanye mara pili, fanyeni mara ya tatu.
Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Wakafanya.
Wakafanya mara ya tatu.
Fanyeni.
Na maji yaliteremka pembeni ya madhabahu.
Unasikia utatu ikateremuka mara tatu juu ya madhabahu.
Akajaza mfereji maji vile vile.
Kajaza mfereji maji vile vile.
Na ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya magharibi.
Mungu hawezi shuka awase madhabahu moto na sadaka yatolewe.
Kabisa.
Sema kwanza amena.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Niambilie ndugu, Mungu asukake kama huyatoa.
Mungu ashukake kama huyatoa
Niko shangala pasere hayahubiri bashatia kitunga pale tutoe. Tutoeni, tushasikieni. Pasere hubiri kwanza tu convaincre. Mimi siwezi toa na pasere hayahubiri. Bongo. Nitolee sasa ni bya madini vile. Si tunatoaka baada ya neno. Na ishara zitafuatana pamoja na wale walioamini. Kuamini nini?
neno.
Neno. Twende frère.
Na ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya magharibi.
Ilikuwa wakati ya kutoa sadaka ya magharibi.
Eliya nabii alikaribia akasema,
Eliya sasa akakaribia akasema,
Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Israeli.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ndio fondation ya Mungu wetu.
Amen.
Ukisikia tunasema Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, ndio mwenyewe Apôtre Jacques alikufundisha.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Ukipenda mwelewe ndio some Mathayo 22:32. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Nani anasema? Yesu.
Mathayo 22:32.
22:32 Mathayo.
Mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu Mungu wa Isaka Mungu wa Yakobo.
na Mungu, na Mungu. Mungu si Mungu wa wafu, lakini wa walio hai.
Mungu si Mungu wa wafu, Lakini wa walio hai.
Simama, rudia kule sasa. Kumbi Yesu ndio Mungu wa nani? Mungu wa nani?
Wa Isaka.
Na Mungu wa nani?
Wa Yakobo.
Ndio Mungu mwenyewe mnaabudiaka hapa, mtu asikutie mconfusion. Amen.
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 Twende.
Eliya nabii alikaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Israeli, ijulikane leo.
Twende. Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Hapana kesho.
Amen.
Ipatilie ndugu mkono, mwambie Mungu wetu akwake wa kesho tu.
Mungu wetu akwake wa kesho.
Lakini Mungu wetu ni wa leo. Rudia.
Amen.
Ijulikane leo.
Ijulikane leo.
Sema amina.
Amen.
Niulizie ndugu, Mungu wako ni wa siku gani? Mie wangu ni wa leo.
Amen.
Ye ule jana, leo na hata milele.
Amen.
Njoo Mungu liamini.
Kabisa.
Hapana kuwa nabakia tu mafitiri. Angali atanitendeaka tu. Angali atanibarikiaka. Sema ananibariki.
Amen.
Unaogopa nini?
Hakuna.
Maana yake uyue Mungu mwenyewe uko nasema. Maana yeye ni omnipresent.
Amen.
Twende frère.
Ijulikane leo.
Ijulikane leo
ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli.
Ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli.
Na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
Na leo bajue, basi wakie mconfusion.
Kabisa.
Leo bajue nina kwaka mtumishi wako, tunatumikaka na weye.
Na ya kabisa.
Na ya kuwa
Na ya kuwa nimefanya mambo haya kwa neno lako.
na babatu bajue na weye Mungu akujulishe.
Amen.
Mungu akujulishe.
Amen.
Huyu bwana zake apotre ni nani?
Kabisa.
Leo hapana kesho, akujulishe.
Amen.
Sitaki vya kesho. Lakini ikiwa ni magonjwa yako, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ni magumu yako, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ni pesa ndio uko nalia na blockage zinakuzuru, Bwana fungue njia katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Njoo vile leo Bwana kufungule leo. Leo hapana kesho.
Amen.
Natabiri leo hapana kesho.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ijulikane leo. Ijulikane nini?
Kabisa.
Mwenye tuko naye aseme amena.
Amen.
Leta maneno tuone tumalizie.
Unisikie e Bwana.
Unisikie Bwana.
Unisikie kusudi watu wapate kujua ya kuwa wewe Bwana ni Mungu.
Aba batu. Aba batu. Aba batu. Biko na tusema mubaya. Eske anakuwa mtumishi wa kweli? Eske angali na Mungu? Eske abatanaka na Mungu? Eske vile banasemaka alishachanganyikiwa? Frère, Mungu akusaidie. Leo ujue huyu Mungu mwenye niko na kuhubiri akutoshe mdifikilite.
Amen. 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 Amen.
Maisha yako isibakie gisi tena iko. Maana ikibakia gisi iko, utukufu ya huyu Mungu niko na kuhubiri itazarauliwa.
Amen.
Leo Bwana badilisha maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Ninaitabiri kama aliyekubatiza jina la Yesu. Ninaitabiri kama aliyekufundisha Yesu ni Mungu. Ninaitabiri kama kuhani wa madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Kama uko connection, pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asante sana. Na ile amena yako isisemewe bure, lakini nguvu ya Bwana itawale, ilete mabadiliko.
Amen. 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 Kabisa.
Tutaomba na watu ambao watakuwa na ushuhuda ya le 31 mwanzo ya mwezi na kumaliza mwezi.
Kabisa.
Uwe na ushuhuda.
Amen. Amen. Amen.
Nipatilie ndugu mkono, mwambie Bwana anakupa ushuhuda ya mwanzo wa mwezi na kwenda kuimaliza.
Bwana amekupa ushuhuda wa mwanzo wa mwezi na kwenda kuimaliza.
Amen.
Amen.
Asante sana. Twende.
Unisikie kusudi watu wapate kujua ya kuwa wewe Bwana ni Mungu.
Na mimi nasema Mungu nisikie. Mungu aliyeniita unisikie. Nawa watu wajue leo ya kuwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, ya kuwa wewe
Ni Mungu.
ni Mungu.
Amen.
Mjue kama ni Mungu. Si Mungu wa kulalamikiwa tu kwa madhabahu, lakini ni Mungu mtendaji.
Kabisa.
Baada ya kumaliza kite ya leo, afanye tofauti na kila leo.
Amen. Amen.
Malizia.
Na ya kuwa wewe umegeuza mioyo yao wakurudie.
Na haiko mie ndio tafanyia Mungu, ubafanyie bajue kama kila siku wanapokia fanya ibada hapa haiko avantire ndio inabaletaka, lakini mjue kama anabaleta hapa, anabaletaka hapa. Mjue leo mwenye anabaletaka hapa.
Amen.
Bwana zake hana nguvu ya kuwakusanya.
Frema.
Sina nguvu ya kuwakusanya. Nani nitumie invitation?
Hakuna.
Atie mkono sasa bia jana niambia hapo siku nisikose mkanisa. Atie.
Hakuna. Kabisa.
Ule mwenye anabaitaka. Kanisa, ushaona kanisa ya miezi 3 yapata. Hatueneza hata miezi 3. Hii kanisa eneza miezi 3.
Frema.
Mnajua kwa vile?
Kabisa.
Hii ya nguva haieneza miezi 3. Mwangalie kisa ya bakusanya.
Amen.
Ule mwenye kuna bakusanya
Kabisa.
na njoo ataleta majibu.
Amen.
Ule mwenye kona baita hawapatie amani. Mutoke kuma kwenu. Wengine wanatoka sijue kule Makabiname, bengine Machimbunda, bengine Nguba, bengine Labote, bengine sijue Esanse. Sina ile maarifa. Ule Mungu mwenye iko na ile maarifa, iko na ile uwezo, asikuachilie, akubariki katika jina la Yesu.
Amen. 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 Kabisa.
Wajue nini?
Na ya kuwa wewe umegeuza mioyo yao wakurudie.
Bajue kama wenjo nageuza mioyo yao wakurudie.
Pale pale moto wa Bwana ulishuka.
Hapana kuchoka. Pale pale. Haleluya.
Amen.
Patilia ndugu mkono, ambie kuna siku ya Bwana.
Kuna siku ya Bwana.
Na ni siku ya leo.
Amen. Na ni siku ya leo.
Mwambie ni siku ya leo kwako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni siku ya leo kubadilisha.
Peace.
Ni siku ya leo kukutendea muujiza. Ni siku ya leo kubadilisha maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni siku ya leo kuinue.
Amen.
Ni siku ya leo badilishe ndoa yako.
Amen.
Ni siku ya leo kupe karama.
Amen. Amen.
Ni siku ya leo badilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Lira kapase.
Kabisa.
Ni siku ya leo. Ni siku ya leo.
Amen.
Na isipite siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Yesu amena.
Amen. Amen. Amen.
Iko nasikia sauti. Siku ya leo kuna vitu atafanya.
Amen. Amen. Amen.
Kwanza le 31, le premier kesho, le 2, le 3, le 4.
Kabisa. Amen. Amen.
Nyie benye mulingililia nguba, haiko mahubiri, ni unabii.
Kabisa. Amen. Amen.
Ndio
Amen.
Mungu anaenda badilisha historia.
Kabisa.
Roho ya bupanga inaenda isha kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiujiulize Kumutaye wapi? Kisichowezekana kwako kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Usijiulize kwa kazi ya wapi. Na neno alifanyika mwili.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Katika mwanzo alikuwa neno, alikuwa pamoja na neno, alikuwa vitu vyote vilifanyika.
Neno na Mungu. Mungu kwa yeye.
Wewe ulikuwako?
Hakuna. Amen.
Kama vitu vyote vilifanyika kwa neno, nani alifanya commerce atie mawingu wingu? Nani alifanya commerce atie bahari?
Hakuna.
Nani alifanya commerce aumbe simba mpori?
Hakuna.
Vitu vyote vilifanyika
Kwa neno.
na neno anaenda kukuumbia katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Naiongea kama nabii, kama mtume, kama aliyeitwa.
Kabisa. Kabisa.
Kama sikujifanya, Mungu anaenda kutendea.
Amen.
Kama nilijifanya, kwa akili yangu sina uwezo ya kukusanyisha makanisa 60, 60 eglise, sina ekonomi yoyote, siweke yake kwa banki yoyote.
Vraiment. Amen. Kabisa.
Kama sina Mungu, maadui yangu waseme sasa.
Hapo sasa. Kabisa.
Kama niko na Mungu, na huyu Mungu ndio anafanya kazi hizi zote ndani yangu, akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Kweli
Amen. Amen. Amen.
ninasema kweli kutoka dhamiri safi, Bwana anaenda kubariki.
Amen.
Hii ni mwezi ya mwisho we kulialia. Ni mwezi ya mwisho kulialia.
Amen.
Sikia. Sikia vile mwingine anasema. Eske mwa hii vita kabisa M23. Eske mwa hii vita Mungu ayue vya mavita.
Kabisa.
Mungu ayue vya mavita.
Vraiment.
Kumbuka Daniel alikuwa mtumwa analiishi.
Kabisa.
Na Mungu alikuwa anasema, na Mungu alikuwa anabariki, lakini alikuwa mtumwa.
Ndio. Kabisa.
Kisichowezekana kwa akili yako Mungu anakiweza.
Amen.
Malizia twende tuombe.
Pale pale moto wa Bwana ukashuka.
Kuko maombi yetu. Baba uliye juu, najua ungali utanikumbuka, najua ungali utaniondolea hii aibu. Mimi siseme vile leo.
Amen.
Leo Baba kushangaze.
Kabisa.
Leo Baba kushangaze.
Vraiment.
Wewe mwenye una fiancé, Bwana kupe fiancé kwa jina la Yesu.
Amen. Kabisa.
Leo ni kujikamatia tu. Hauna kazi, Bwana aende kupa kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bunyumba ilikukufia, Bwana aende kupa bunyumba kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Hauye tena Bwana analalaka wapi? Yesu yeye peke anaenda murudisha kwa jina la Yesu. Amen. Twende maliza.
Pale pale moto wa Bwana ulishuka ukateketeza sadaka kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba maji yaliyokuwa ndani ya mfereji.
Pale pale moto wa Bwana ulishuka. Kateketeza, ikateketeza na kuni na mawe na mavumbi, karamba maji yaliyokuwa ndani ya mfereji.
Na wakati watu wote walipoona, wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Ya. Wakasema Bwana ndiye. Kila mtu atukuse Mungu wako. Hii mwanzo ya mwezi watu watukuze Mungu wako. Kwenda katikati ya mwezi lekenze, Mungu wako atukuzwe. Kumaliza mwisho ya mwezi, Mungu wako riko pasete. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Walio pamoja na Yesu sema amena. Safi safi.
Ushaelewa Mungu wa madhabahu yako? Niulizie ndugu, ushaelewa Mungu wa madhabahu yako? Usikose kumuita. Anasema kwa siku ile hamkuomba kwa jina langu, ombeni sasa lolote kwa jina langu na Baba atalifanya, ili mwana tukuzwe ndani ya Baba. Sema amina. Inaomba Yesu atukuzwe. Kila mtu ajue Mungu gani uko naye. Pili, kuhani wa madhabahu. Njoo yuko nasema hapa. Kuhani ya madhabahu ya Emene njoo mie. Ukinikana unakana Yesu. Ndio. Mathayo chapitre 10.
Mathayo
Yeye anayewapokea ninyi ananipokea mimi, na ananipokea mimi.
10:40, yeye ambaye anawapokea ninyi ananipokea mimi, na ambaye ananipokea mimi anampokea yeye ambaye alinituma.
Anayepokea nabii
Anayepokea nabii kwa sababu ni nabii atapokea thawabu ya nabii, naye anayepokea mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki.
atapokea, atakaye atapata. Safi.
Na atakaye kunywesha mmoja wa wadogo kikombe cha maji tu hatapoteza thawabu yake hata kidogo.
Hata safi. Ukizarau robine hawezi kunywa mai yenye natoka murobine, lakini ukiheshimia robine utakunywa maji yenye kutoka wapi? Benye biko natosha maji ya robine ni makuhani. Benye kubabariki na kubaombea ni she makuhani. Ile roho iko na ku reanime, inaanza kukuhubiri ule hafai, ni roho inaenda kukupatia upotevu wa milele. Usipimake hata siku moja uchanganyikiwe uanze insulte batumishi ya Mungu. Acha ile kula njekele, lala, achana na batu ya Mungu. Kama unatuona na makosa, bazazi yako walikuzala mwili habana makosa. Mbona kuna siku shakatala iko njo bananizala? Babako wachambanake na mamako mchana usiku, na banafukuzana hata banatukana na matusi hata mkartie ya aibu. Siku gani ushabakatala? Kifula mtu yuko na kufundisha maneno ya kukupatia uzima wa milele, uko na kamata nafasi uanze muinsulte, siko mlaana we, uko mlaana, uko mlaana. Ukikosa ya kupatia mtumishi wa Mungu, ombea tu. Hauko pale kufanya critique juu ya watumishi ya Mungu. Asimame, aanguke, Mungu anakuambia hauna uwezo juu yao. Mwenyewe aliwapatia engagement, njo mwenyewe anajua. Sasa kwa watu leo iko na jipermettre anaza tukana kuhani wa madhabahu, uko mlaana. Miriamu alisema mubaya juu ya Musa. Hapo mbele alikuwa anaheshimia Musa, lakini siku alipata tu nafasi ya kuinsulte, anaoa mwanamke Mkushi. Eske Mungu anasema na Musa tu? Mungu anasema sikieni Miriamu na Harun, mtoke nje niwaambie. Nabii akiwa katikati, mie Mungu nasema naye kwa ndoto, kwa maono. Musa mtumishi wangu si vile. Basi nakatala leo mwanamke Mkushi, mimi ndio niliruhusu. Yeye ni mwaminifu ndani ya nyumba. Makosa watumishi ya Mungu haikuone, inaona Mungu na mtumishi wake. Sasa uko unajipermettre na insulte, sikia katika kinywa cha kuhani mbili, twende haraka haraka.
2:7 Malaki.
Ubarikiwe.
Na shuhuda nasema, kwa maana ni kwa midomo ya kuhani kuchunga maarifa,
Safi. Ni kwa midomo ya kuhani kuchunga maarifa.
na watu watafute sheria kinywani mwake.
Nyie bote gisi munakuyaka hapa, munakia tafuta nani?
Mungu,
Munakia tafuta nani?
Mungu,
Mukinywa ya nani?
kinywa chako.
Ubasobe tena abayue maneno ya Mungu. Na ndio anabiko na
Kwa maana ni kwa midomo ya kuhani kuchunga maarifa,
mumidomo ya kuhani ndio Mungu anajificha.
na watu watafute sheria kinywani mwake.
Na mukikuya amukuyake Kutafuta kingine, mnakia tafuta kuhani atatuambia nini, Mungu wake aliongea naye nini, njo kila bale.
Amen.
Ushaona Mungu anasimama hapa anakuambia semie Mungu nini nakia leo bahubiri, unakutana nako munani?
Hakuna.
Sasa
Kabisa.
mie njo nakutanaka. Sasa wewe uko unaniinsulte, uko unanitukana, wewe utapata baraka, utapata laana.
Kabisa. Na watu.
Lakini sikutakia laana na kutakia baraka.
Amen.
Kuwa na hekima kujua jinsi utaenenda na kuhani wa madhabahu.
Amen.
Usipimake hata siku moja mapepo na kuingia, unaanza commentaire juu ya watumishi. Na hata haiko mie, popote utafikapo alianguka biko na mzomea, funga kinywa yako. Wewe unajua vita gani biko nayo? Unasa vita yangu njoo yako. Una mapepo yote yenyewe mlikuwa delivery yote na nipiganisha. Mnajua vile mapepo ya mamisingi ya mafamilia yenu yote niko nao vita. Angalia sasa mtu mweko na mademo ngapi? Kisa na ule kuhani apate amani apata gani? Kazi yenu ni kutuombea, haiko kututukana. Twende frere.
Na watu watafute sheria kinywani mwake,
Mutatafuta sheria ya Mungu mkinywa ya kuhani,
kwa sababu yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Yeye mwenyewe anamweka pale ni mjumbe, niko mjumbe byenye hauyue. Mbingu inanijulisha havyo nikujulishe. Juu mbingu ifanye nini? Ikubariki. Hivi leo ninakwambia unaenda barikiwa.
Amen.
Andika saa na uandike date. Tulianza mkutano hapa lendi, nikasema kile kenye nilisema na ndio kenye Mungu atabatendea. Kuna mara nyingine mimi sifunge licho. Wewe unalala unangoroma, uko unalala na ngoroma. Mimi niko nalala niko nasema. Una kichwa hapo iko na niluma yai. Ha? Unajua kichwa iko na luma namna gani? Bwana aturumie sana.
Amen.
Kuhani wa madhabahu. Kuhani wa soma Hebreo chapitre 7:26.
Waibrania
Usiogope, nenda malizia.
7:26.
Safi.
Maana kuhani ni mkubwa wa namna hii.
Kuhani ni mkubwa wa namna gani?
Alitufaa sisi sana.
Alitufaa sisi sana.
Aliye mtakatifu.
Na aliye mtakatifu.
Pasipo uovu.
Pasipo uovu.
Wala alama ya uchafu.
Wala alama ya uchafu.
Aliyetengwa na wenye dhambi.
Mungu alimtenga na wenye dhambi.
Aliyekuwa juu kuliko mbingu.
Amen.
Amen.
Kuhani wa madhabahu. Amen. Ine, kuishi nguvu ya madhabahu. Unapasha ishi nguvu ya madhabahu ikiwa unathamini kuhani wa madhabahu. Hakuna kuishi nguvu ya madhabahu na usiku taulaka. Mie sijisikie tena kwa huyu pasteri. Usibaki yake huko. Tafuta kwenye utakuwa naingililia. Unaweza ingilia hata kwa mzee Masirika. Kama unapenda emene tu ndio uendelee kuongozwa mkanisa emene. Unaweza ingilia hata buolo de kwa wilo. Siku tasikia yako na nishiba. Usibaki yake huko. Wende. Wende. Kama mtu hapendi tena kuhani wa madhabahu, hawezi barikiwa na madhabahu. Kama mtu hasamini tena kuhani wa madhabahu, hawezi barikiwa na ile madhabahu. Amen. Kumbukeni waongozi wenu walioambia ninyi neno la Mungu. Angalieni misho ya mienendo yao. Fuateni imani yao. Wewe unafuata ya nani? Mimi sisamini yake tena, mie ule alishaka changanyikiwa. Sawa, uko mulaana, uko mubaraka. Sasa uko nakia nitafuta ko nini? Amen.
Amen.
Tano, ya madhabahu. Haleluya. Nipatilie ndugu mkono, mwambie, je, unajua sadaka ya madhabahu?
Je, unajua sadaka ya madhabahu?
Mathayo 8:4, nenda malizia. Ndio tunamalizia pale.
8:4 kitabu ya Mathayo.
Merci.
Haya tunasoma na shuhuda nasema hivi.
Bwana kubariki sana.
Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu,
Kamwambia nini? Angalia, ninakuponyesha, lakini sikwambie wewe ndo fanye propaganda. Usiambie mtu.
lakini kwenda zako jionyeshe mwenyewe kwa kuhani.
Wende ujionyeshe we mwenyewe kwa nani?
Kwa kuhani.
Kwa kuhani.
Natoa sadaka Musa aliyoamuru iwe ushuhuda kwao.
Tukisema madhabahu tunaona kuhani wa madhabahu. Sadaka yako ya shukurani. Unaweza nikutana hata mnjoo ananiambia papa, shukurani yangu. Na Mungu anakubariki. Unaweza niletea tayo kwangu. Baba njoi, mbuzi yako njoi. Anatendea mtu ishara, anamwambia uende utoe sadaka yako kwa nini?
Kwa kuhani.
Kwa kuhani, kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Sasa angalia hapa wenyewe Yesu iko nasema baende toa sadaka kwa kuhani. Hapa hawakuwa tena makuhani. Ndio wale Yesu alikuwa analalamikia, ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, sababu nafungia watu ufalme wa mbinguni, maana nyinyi wenyewe hamtaingia, na wenye kutaka kuingia muache kuingia. Lakini sasa Yesu anaponesha mtu, anamwambia wende ujionyeshe tena kwa ule ule. Habari za kuwahukumu haiko zaini. Mwenye atawahukumu siku ya makosa yao ni Mungu. Mimi sipendake tena yangu nitoe sadaka yangu. Ile pastor ashaanguka, hakwete tena na Mungu. Wewe njoo uko pauvre diable. Administration ya Mungu haianguka. Kama pastor anaanguka, administration ya Mungu haianguka. C'est pourquoi aliponyesha huyu akamwambia uende ujionyeshe kwa kuhani, iwe ushuhuda kwao kama alivyoamuru Musa. Habari za ni mapagani bale ndio wanatufungia ufalme wa mbinguni. Hakuna pale, baende tu wafanye kwanza kenye Mungu anasema. Siku ya hukumu ni Mungu na bale, lakini kungambo ya administration bafanye administration gisi Mungu ana akili yako ya bubumbafu. Mungu ana akili yako. Nikasikia wengine sasa, si pastor wao asaka, pastor wetu asaka anguka, ndio maana hata niende nitoe, ndatolea wapi? Wenjo ulimutiaka. Eli alichanganyikiwa, lakini alijulisha Samueli sauti ya Mungu ni ule ule Eli. Samueli anasikia. Samueli anakimbilia kwa kuhani. Kuhani anamwambia, nini? Sikukuita. Mimi kuhani Aisha promouvoir kama petit huyu anatani remplacer. Mimi kuhani anajiponda. Samueli, mtumishi wako ni hapa Bwana. Sikukuita. Eli ndio anamwambia, sikia, akikuita tena mara tatu umwambie mtumishi wako ni hapa Bwana, kwa kusikiliza sauti yako sema. Nani anamuelewesha? Lakini Eli ameachwa na nani? Ndio administration hii. Hata alichanganyikiwa, angali naitwa kuhani mu administration ya nani? Hukumu yake inaelekea yeye na Mungu. Abikuone wewe, binamuona yeye na Mungu, lakini abiko byake. Useme amena.
Amen.
Acha buchanga, acha butoto muibani, koma panda level. Na sikufundishe vile kwa ujinga, na kufundisha kupanua maturite yako. Juu maturite ya watu mingi iko kidogo juu ya kutokusoma neno la Mungu. Amen. Amen. Tuheshimu sadaka ya madhabahu. Nipatilie ndugu mkono, mwambie heshimu sadaka ya madhabahu.
Heshimu sadaka ya madhabahu.
Sadaka ya madhabahu ni shukrani. Unetoaka?
Sadaka ya madhabahu che kumi unatoaka? Unatoaka cha kumi? Mtu wa Mungu mwenye anayua Mungu na mwenye kona relation ya mzuri na Saint-Esprit. Saint-Esprit anakuwaka na mahusiano ya kumwambia toa che kumi. Maana Biblia inasema mtu ataibia Mungu. Watu wanasema tunakuibia kwa njia gani? Mungu anasema kwa zaka na kwa matoleo. Leteni zaka zote kwa gala, chakula kiwe nyumbani mwa Bwana. Basi mnijaribu kwa njia ile, muangalie kama na mie sitafungula madirisha ya mbingu, wala alaye hata ikula wala kuipokea. Bakristu mingi mwa hii Agano Jipya wanauliza maswali. Sasa mnaweza kutupatia verse gani yenye inaonesha mwagano jipya ba mitume balitoaka chekumi? Ba mitume balitoa odela hata ya cha kumi. Unasikia pale? Balitoa odela ya cha kumi sababu walipewa uhuru wa Roho Mtakatifu kufanya hata yenye sheria haikuweka. Na Paulo anaonesha kwamba chekumi iendelee kutolewa katika Waebrania 7. Unaposoma juu ya Melkisedeki 3, twende haraka.
Waebrania 7:3 Waebrania inasema hivi mwalimu, hana baba wala mama wala wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, lakini anafananishwa na mwana wa Mungu,
Malizia. Hana baba wala mama wala wazazi. Safi. Huyu anafananishwa na mwana wa Mungu Melkisedeki.
anakaa kuhani hata milele.
Shuka.
Basi angalieni namna mtu huyu alivyokuwa mkubwa.
Naam.
Hata Abrahamu baba yetu mkubwa alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Mwangalie nyie Bakristo gisi huyu mtu Melkisedeki alikuwa mtu mkubwa. Hata baba yetu Abrahamu njo baba wetu wa imani akampa 1 ya 10. 1 ya 10 hatuitoake sababu ni sheria. 1 ya 10 tunaitoa kwa sababu ya zamiri ya Roho Mtakatifu. Na mtu asikulazimishe toa, lakini anaambia mtu kutoa mwagano jipya ni Roho Mtakatifu aitoe. Lakini hakuna sheria mwagano jipya ya kukulazimisha kama uitoe utapata laana. Amina. Mtu akiokoka na vyake vinaokokaka. Naambiaka ba pasteur mfundishe watu baokoke. Kama mtu akiokoka hutamwambia toa. Yeye peke atajua kitu gani atafanyia Mungu. Lakini kama ungaliki namwambia mtu toa, toa, ni mpagani hayaokoka. Ule hayuwe Mungu. Mtu mwenyewe alishapata Roho Mtakatifu abamwambiake toa. Yeye peke Roho Mtakatifu anamwambiaka kazi yako mwa hii kanisa na wewe utafanya ni kazi fulani. Utatoa shukrani, utatoa chakumi, utatoa malimbu. Roho Mtakatifu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura 9 na mstari wa 7, soma pale twende.
Korinto wa kwanza 9:7.
Twende.
Askari gani anayetumika wakati wowote kwa mshahara wake mwenyewe?
Wakorinto wa pili 9:7.
9:7 wa Korinto wa pili nasema hivi: lakini nasema neno hili, yeye anayepanda kwa choyo atavuna kwa choyo.
Ndio. Ninasema neno hili. Kama uko na bania vyako haupendi vilete kumazabau, unapanda kwa choyo. Biblia iko clear. Utavuna kwa nini?
Kwa choyo.
Kwa choyo. Kama wewe utoe, mie Pasteur Jacques siko pale kukulazimisha juu ya sadaka. Na shinyamazi yangu. Basi wewe unawaza kama hautoe, mie ndakufa njala. Ona yeye nazala wa Kristo ngapi? Unani niko na makanisa ngapi? Njoo tena kwa hii niveau yangu nikufe njala. Wewe ndio utahangaika. Wewe ndio vyako vitakuwa vinaharibika, na kwa vingine utakuwa unaona haviendelee. Na kama unaendelea mwisho utakia kutana blocage kwa mbele unakosa kujitosha. Ile haiko kazi yangu mimi tu ni kukuonesha verite ya Mungu njoi. Kitako fanye, kitako ache. Twende.
Naye anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu.
Kila mtu afanye kama alivyokusudia katika moyo wake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Si kwa lazima. Usitoe. Hii makanisa ya kutoa toa hii. Unatoa nini? Nini unatoa? Nini adire mwe kanisa shato? Ni mazabau ulituuzia. Wenzo luzele bafle pale. Byako vya dire omu ni byako. Lakini na weye uko pale juu na utafute kitu kenye utafanya Juu Mungu na wakubeni. Hii vingine vyote viko nafanya. Benzako ndio viko banafanya. Sasa wewe unafanya sadaka ya madhabahu tunapasha hiyo kani devoir na iko obligation. Rudia tena.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima,
Si kwa huzuni na si kukulazimisha.
Kwa sababu Mungu anampenda yeye anayetoa kwa furaha.
Mungu anapenda mtu wakati iko natoa. Wanawake wazuri towapata kwa Yesu. Kina kaka wazuri towapata kwa Yesu. Akienda tu anaimba, anaruka, towapata kwa Yesu. Wenda angalia sandola. Wala ye hana complexe ndani yake, anasikia anatoa na furaha. Mimi bafanyishe mchango mara pili unakimbia kanisa. Sasa unaanza sema kukimbia njoo wokovu. Isipendake makanisa kwa kutoesha katoesha. Bula banatoaka masheke. Mtu unaona anatia sheke, unaenda angalia wanaandika $25,000. Sheke ndio wanatoaka. Hapana masadaka wenu wa ma 1000 francs. Wa ma 500 francs. Si critique ile yako juu njo niveau. Lakini mtu iko na kuwa unaona anatia sheke mule mkitunga. So nenda soma $150,000. Ndio sadaka mkanisa. Mtu huyu huko Afrika unaona mtu akitoa 5000 francs. Nilizitoa zote. Niambie mtu iko na uzisha, anaenda mkopera anauzisha, anausha $5000. Aikia mkanisa analeta 500 francs, asa anakia tolea Mungu. Wao yayua Mungu ngali yako mpagani. Na mikono yako hayaokoka.
Kabisa.
Ndio maana unasumbuliwa na vya mingi na mahuzuni ya bure. Twende.
Kwa sababu Mungu anampenda yeye anayetoa kwa furaha.
Mungu anapenda mtu kama atatoa, atoe kwa furaha.
Na Mungu anaweza kuzidisha neema yote kwenu,
Na usiwazie kwa yenyewe unatoaka vya bure. Ukishatoa neema Mungu anaizidisha kwako.
hata ninyi mkiwa na kuzidi kwa kila namna siku zote,
Unazidi na kuwa na vitu siku zote,
mupate kuzidi sana katika kila kazi njema.
mupate kuzidi sana. Baraka za kutoa inafanyaka mtu azidi sana na kuendelea mubyenye nafanya. Hii una sanje mtu nasikia seme bana nibeba $300 mimi siwezi nenda. Anaanza tafuta tafuta mkiuno. Mungu anasema usitoe mkanisa ngoa na mie nizikamate nusu kwenye zinenda. Unaanza tafuta kwa kukwekea, amkuziona, amkona matela. Akuzitoa kwa Mungu. Na zingine unaziweka kwa hospitali kwa mkwege, baende pima mtoto. Unakatala utazipatia Mungu, lakini Mungu anakunyang'anya hizo maniere nyingine. Ile ndio salama. Amen.
Amen.
Nilikuwa napenda kukufahamisha nguvu na uwezo na mamlaka ya madhabahu. Hakuna moto ya madhabahu bila sadaka. Neza. Hakuna madhabahu bila utakaso. Neza. Hakuna madhabahu bila mahusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Neza. Na neno libaki na kwangu. Amen.
Amen, amen, amen.
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe. Unitege Baba, nina
Ninakutumaini wewe,
yawe ili nisiaibike milele. Nina
ninakutumaini
ini ya wewe ili nisi
ili nisiaibike milele.
adui Baba, adui
Adui zangu wasifurahie kwangu, e Bwana,
raie kushindwa E Bwana,
nakuomba.
katika huduma yangu
Adui zangu
Bwana, e Bwana.
E Bwana, nakuomba.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, leo
leo nimesikia unabii.
nimesikia unabii kama Eliya hakushindwa
Kama Eliya hakushindwa na manabii ya Baali,
na manabii wa Baali, leo ninatabiriwa juu ya manabii waliojenga madhabahu ya laana juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya uzazi wangu, juu ya nyota yangu, juu ya kazi ya mikono yangu, juu ya elimu yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, juu ya kipawa yangu, naibomoa hii madhabahu, naisukumia moto madhabahu ya misingi ya mababu,
leo ninatabiriwa juu ya manabii waliojenga madhabahu ya laana juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya uzazi yangu, juu ya nyota yangu, juu ya kazi ya mikono yangu, juu ya elimu yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, juu ya kipawa yangu, na bomoa hii madhabahu, naisukumia moto madhabahu ya misingi ya bababu, madhabahu ya misingi ya kijamaa, ninaisukumia moto madhabahu ya misingi ya laana, ya blocage, ya mikosi, ya laana, katika jina.
madhabahu ya misingi ya kijamaa, naisukumia moto madhabahu ya misingi ya laana, ya blocage, mikosi, laana, katika jina la Yesu Kristo.
Piga na bomoa madhabahu, naisukumia moto madhabahu ya manabii ya Baali, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya Selpa, madhabahu ya CEPAC, madhabahu ya Katolika, ninaiangusha katika jina la Yesu.
Tunabomoa, tunaharibisha, tunateketeza, tunachoma, tunaangusha kila kuta, kila mlima, kila mnara iliyoweka juu yetu.
Ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu ya shetani, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu ya wachawi, ninaangusha madhabahu ya mapepo, naangusha mashetani.
Walipanga mabaya, tunatangaza ushindi.
Uwezo wako tenda kazi.
Walisukuma magonjwa, tunatangaza afya.
Naangusha madhabahu, naangusha madhabahu, naangusha madhabahu ya nabii ya Baali, naangusha madhabahu ya wachawi, naangusha madhabahu ya misingi ya kijamaa, madhabahu iliyojengwa hapa na wachawi na mapepo, naiangusha, naangusha madhabahu, madhabahu yote ya Baali, naangusha madhabahu ya mashetani.
Walisukuma, tunatangaza baraka kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, ijulikane leo, ijulikane leo. Mungu ni Mungu anayebariki. Mungu tuliyemwamini ni Mungu anayeponya.
Angusha madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya magonjwa, madhabahu iliyojengwa ya vifo, katika jina la Yesu.
Mungu tuliyemwamini ni Mungu anayeokoa. Mungu tuliyemwamini ni Mungu anayefungua. Kwa jina la Yesu, fungua maisha ya watu, ponya na kubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Elewa kwamba unaangusha madhabahu. Kuna madhabahu za familia, kuna madhabahu iliyojengwa muuchawi, kuna madhabahu iliyojengwa na bababu batate, kuko madhabahu ilijengwa kuzimu juu ya ndoa yako, kajengwa juu ya uzazi yako. Tunaposema tuangushe madhabahu, uko juu ya kuomba madhabahu zote zilizojengwa na zisukumia moto, na ziteketeza, na ziharibisha, na ziharibisha kwa jina la Yesu. Kila roho ya laana, kila roho ya blokaji, kila roho ya mikosi, kila roho ya kizazi kwa jina la Yesu.
Piga piga kwa jina la Yesu. Makusudi ya Bwana, roho za giza tunaapiza, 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 tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha kila kusudi ya mapepo, tunaangusha kila kusudi ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu.
Roho ya kufunga uzazi, roho ya kuharibisha mahusiano yangu na Mungu, roho ya kuharibisha pendo wangu na Mungu, roho ya kuharibisha neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uweza, kila mamlaka, kila nguvu, kila utendaji kwa jina.
Shindwa kwa jina.
Kazi ni kujenga. Tukishabomoa tunajenga. Kama uko hapa bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, simama tu pale. Sasa leo na mimi Yesu maisha yangu, na mimi leo napenda nikuwe Mkristo, nibomoe madhabahu ya Baali iliyojengwa ndani ya maisha yangu. Sitabakia mpagani, napenda nijenge madhabahu upya, nianze maisha mapya na Yesu. Simama pale kwenye huko. Nani atakuwa wa kwanza? Nani atakuwa wa kwanza? Shikawie, naenda kumaliza. Nani anasema anamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake? Hakuna katikati yetu. Safi. Ni nani? Karibia huku kiana. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Goligota ilinena dada.
inanena mema,
Kalvari ilinena mema.
inanena mema.
Damu ya Yesu Inatutakasa.
Inatutakasa.
Damu ya inanena mema.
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 Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inatutakasa.
Inatutakasa.
Inatusafisha.
Inatusafisha.
Oh, oh, oh.
Inanena mema. Inanena mema.
Wekeni mikono yenu juu. Weka prete serment, sema Yesu.
Yesu.
Sema kiri, sema Yesu.
Yesu.
Kwa moyo mtu anaamini
Kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakubali ulikufa juu ya dhambi zangu.
Nakubali ulikufa juu ya dhambi zangu.
Nakubali ulifufuka kwenda kuniandalia makao.
Nakubali ulifufuka kwenda kuniandalia makao.
Yesu, tangu leo ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, tangu leo nakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tangu leo naanza maisha ya Ukristo.
Tangu leo naanza maisha ya Ukristo.
Na kuwa Mkristo.
Na kuwa Mkristo.
Nakubali leo ndabatizwa.
Nakubali leo
Univute ndani ya kitabu ya hukumu.
Univute ndani ya kitabu cha hukumu.
Uniandike upya katika kitabu cha uzima.
Na kuniandika upya katika kitabu cha uzima.
Samehe dhambi zangu.
Samehe dhambi.
Samehe makosa yangu.
Samehe makosa yangu.
Niondolee laana yote ya mubupagani.
Niondolee laana yote ya upagani.
Biblia inasema anayeamini mwana ana uzima wa milele.
Biblia inasema anayeamini mwana ana uzima wa milele.
Asiyetii Kristo hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake.
Asiyetii Kristo hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake.
Leo mie ninatoka mlaana, laana ya kizazi, laana ya kijamaa, laana ya misingi, madhabahu za upotevu, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Leo mie natoka mlaana, laana ya kizazi, laana ya kijamaa, laana ya misingi, madhabahu ya upotevu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen. Hallelujah.
Tukimaliza hapa tunaenda babatiza. Juu mkirudia mnakia kula meza ya Bwana leo leo, hapana kesho.
Amen.
Sawa.
Yes. Amen. Amen.
Yesu ni nani?